Hichi maalum, kipindi ambacho tunaangalia masala mazima ya uhuru na wale ambao waliojitolea katika kuhakikisha taifa letu, kuhakikisha Tanganyika inapata uhuru kutoka kwa wakoloni. Labda nirudi kwako sasa, ndugu yetu na mgeni rasmi wa redio yetu kwa siku ya leo, ndugu yetu Mohamed Saidi. Leo taifa lilikuwa likiadhimisha miaka 49 ya uhuru, na ambapo kauli mbiu ya leo ilikuwa ni tulinde uzalendo wetu,
Hapana, tudumishe uzalendo.
tudumishe uzalendo wetu, kumradhi, tudumishe uzalendo.
Tudumishe uzalendo.
Hiyo ndio ilikuwa kauli mbiu ya siku ya maadhimisho hayo au ya sherehe hizo za uhuru. Labda nikuachie fursa sasa uweze kuongea na wasikilizaji wa Radio Imaan. Karibu sana.
Asante Bwana Gulana. Kwa kweli leo siku ya uhuru ingelikuwa siku adhimu sana kwa sisi wa Tanzania, maana tungeishangilia na kuifurahikia kadri ya uwezo wetu, na hasa pale tulipoambiwa na viongozi wetu kuwa kauli mbiu ni tudumishe uzalendo. Sasa hapa linakuja swali, hao watu wanaambiwa wadumishe uzalendo, wanawajua wazalendo wa nchi hii? Takupa kisa kidogo sana. Twende nyuma miaka 100 katika vita vya Majimaji. Kule Songea kwenye kitongoji cha Mahenge kuna kaburi la halaiki. Nikisema kaburi la halaiki, nadhani wasikilizaji mnalielewa, kaburi ambalo ndani yake wanazikwa watu wengi. Waliozikwa pale ni wazee wetu, mababu zetu, mashujaa wazalendo waliosimama kupigana dhidi ya dhulma za Wajerumani. Alafu kuna kaburi moja tu peke yake. Ili kaburi la peke yake ni la shujaa anaitwa Ali Songea Mbano. Huyu aliwashughulisha sana Wajerumani, hata kunyongwa kwake kulikuwa kwa matatizo, ikabidi yeye anyongwe peke yake. Ndani ya kaburi lile la halaiki 3% ni Waislamu waliozikwa pale, na ukitizama ile majina pale katika hiyo maki hayo ipo katika makumbusho ya vita vya Majimaji, utakuta kuna jina mathalan mojawapo utakuta anaitwa mtu Abdurrahmani Mputa Gama, lakini kati ya Abdurrahmani na Mputa pale kuna jina Dominic. Basi muulizaji akauliza, vipi huyu ana jina la Kiislamu halafu katikati limeingia jina la Kikristo? Akajibiwa na huyo mwenye kuweka hizo kumbukumbu, akaambiwa hawa kabla ya kufa alikuja padri hapa Katoliki, na katika hapo hapo katika makumbusho jina la padri lipo na saini yake, akawabatiza. Lakini baada ya kufanya utafiti kaja kujulikana walibatizwa, baadhi walibatizwa kwa hadaa, kwa mkikubali kubatizwa basi mtasamehewa, mtanyongwa. Sasa wale waliokuwa pale wakavutiwa sana kuwa mbona hawa mashujaa walionyongwa wamevaa hiram kama vile wanakwenda kuhiji, na wengine wamevaa vilemba na mkononi wameshika tasbihi. Aliyeulizwa akajibu, hiyo sio tasbihi, hiyo rozari. Wale vijana wakuchoka, wakazitizama zile tasbihi za rozari, wakahesabu, wakaona mpangilio ni wa tasbihi 33, 33, 34. Yakawa maswali mengi sana. Wakaambiwa, mbona hapa tunaona hawa wana vikopo vya nini hivi? Wakaambia hivyo kuna huyo. Akaambia hapana mzee, hawa walikuwa wakichukua udhu wakiswali, na hii wameshika ni tasbihi.
Kila saa walikuwa wakimdhukuru Mwenyezi Mungu. Wale watu wa makumbusho pale wakajua, da, leo tumeingiliwa. Basi vijana hawa wakasema tushindwe hapa, tunataka kujua mwisho ya haya mambo. Naam, waliporudi wakakuta majina yote yale yameondolewa. Sio kuondolewa tu, na lile jina la padri vile vile halipo. Na walipomuuliza mweka kumbukumbu, mbona hivi vitu kwa Kiswahili cha siku hizi watasema mbona mmechakachua, mbona hivi vitu vimebadilika? Pakawa hapana jibu. Wakaambiwa, lakini yako makumbusho mengine makubwa sana ya Maji Maji, nendeni Paramio. Vijana wa kuchoka. Walipofika Paramio wakagonga mwamba. Nadhani wasikilizaji, mpaka hapo mmepata picha. Sasa mimi nikitizama na waona wale mashujaa waliokuwa wanapambana na Waingereza na Wajerumani, mababu zetu Waislamu, na labda wameondoa yale majina kwa sababu ukiyaweka utawatukuza Waislamu na utawapeleka juu Uislamu. Leo kama tungekuwa kweli tudumisha uzalendo, basi tungekwenda kuwazuru akina Ali Songea Mbano. Sasa ngoja nimalize kipande hichi kwa Ali Songea Mbano. Ali Songea Mbano alikataa, alijua kama yadaa, hakukubali kubatizwa, alibakia na jina lake na alikufa na jina lake Ali Songea Mbano. Sasa leo historia inavurugwa hii, lakini viongozi wetu wanatuambia tudumishe uzalendo. Utadumisha vipi uzalendo wakati hawa wazalendo wenyewe huwajui? Huwa nimekupa mfano mmoja, nataka twende kwenye mfano mwingine. Pale Kalenga Iringa, kwa Chifu Mkwawa. Watu wengi hawajui kama Mkwawa alikuwa Muislamu na akiandika kwa hati za Kiarabu, na marafiki wake wakubwa waliomsaidia kupambana na Wajerumani walikuwa Waarabu kutoka Zanzibar. Hii ni historia ambayo haipendwi. Siku moja nilikuwa hoteli na kunywa chai, tunazungumza kawaida tu habari za Mkwawa.
Ndio.
Akatokea rafiki yangu mmoja, Mungu amrehemu, maskini kijana kutoka Iringa, marehemu sasa kiitwa Ibrahimu. Akaniambia, Muhammad, mimi babu zangu wanawaheshimu sana kina Mkwawa. Unajua kisa chake? Nikamwambia hapana, sifahamu. Akasema Mkwawa mtu ile chifu alikuwa na kijijini kwa babu yangu. Babu yangu wakati alikuwa si Muislamu, ndiye alikuwa ndo mkubwa kijiji kile. Ukazungumza, akamwambia mimi nataka nikuweke wewe kama kiongozi hapa, utakuwa mmoja katika viongozi wangu, lakini wewe hujasilimu, wewe mimi siwezi kukuweka kama si Muislamu. Akaniambia kwa hilo ndo mimi leo unaniona Muislamu. Basi kwa hiyo toka babu yangu baba yangu tukiwaheshimu sana, babu akisema hawa waheshimuni hawa ndio waliotuongoza kwenye njia ya haki.
Mkwawa.
Mkwawa. Na alikuwa na jemadari wake mmoja akiitwa Yusuf ndugu yake. Lakini hizi ndio historia ambazo hao ndio wazalendo tungetakiwa leo tuwaenzi.
Tuwakumbuke.
Sasa twende kwenye mfano mwingine. Nyerere Foundation wanasema wao wanataka kuweka kumbukumbu za Mwalimu Nyerere. Hakika Mwalimu Nyerere ndio baba taifa na kumbukumbu zake ni muhimu. Mimi nikawaandikia Nyerere Foundation, nikawaambia mimi nimefanya utafiti na nikaandika kitabu kinaitwa The Life and Times of Abdul Wahid Sykes, The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism. Kipo sasa tafsiri yake kinaitwa Maisha na Nyakati za Abdul Sykes. Nikawambia katika ile email, kaambia Mwalimu Nyerere kumbukumbu zake nyingi sana zimehifadhiwa na familia kina Sykes, na mimi nimeziona, na mimi nimeongea na mdogo wake marehemu Bwana Abdul, Bwana Ali Sykes. Nikamwambia, baba, hizi nyaraka si za kukaa kwenye sefu yako, hizi nyaraka zipelekwe kwenye kumbukumbu Mwalimu Nyerere, kwa sababu nyingi zinamuhusu, waziona. Sema mimi sina neno kama tazitaka. Basi walinijibu barua moja, mpaka leo hawajanijibu. Na nikawaambia na picha nyingi sana za Mwalimu Nyerere wakati wa struggle, ukiziona nyingine zinakuliza. Lakini labda kinachowatisha zile picha, kila ukimtazama Mwalimu Nyerere, kushoto yuko Sheikh Hassan bin Amir, kulia yuko Sheikh Suleiman Takabidiri, pembeni yuko Mwinjuma Mwenyikambi, pembeni tena unamkuta Mshuma Kiate, ukitazama huku Nasiri. Basi ndio hivyo hivyo. Nimekupa mifano mingapi?
Ni vile.
Nimekupa wa Songea, makaburi ya Laiki, nimekupa wa huu wa Nyerere Foundation.
Nyerere Foundation.
Unataka mwingine tena?
Kama upo itakuwa ni vizuri.
Tunaweza kwenda hivi mpaka saa 6 usiku. Nenda kwenye maktaba ya CCM Dodoma. Mimi nimefika miaka kama 20 iliyopita wakati nafanya utafiti wa kitabu kwa kitabu cha Mariam Abdu. Nimekuta mafaili mle. Faili Mariam Abdu, Hamza Mwapachu, Dossa Azizi, ndani hamna kitu. Hamna nyaraka. Kwa hiyo habari zao hazifahamiki. Mimi nimepata simanzi siku alipokufa mzee Paul Bomani. Paul Bomani alifanya kazi kubwa sana kule Mwanza na sehemu za ziwa zile. Amekufa, CCM ndo tutawalaumu kwa sababu wao ndo waliorithi TANU. Basi hawajui wamwandike vipi Paul Bomani, lakini mchango wake ni mkubwa sana. Na nikazisoma zile tazio nazozijaribu, nikasikitika maskini, nikasema Allah, historia inakufa. Hawa ndio wazalendo ambao leo tungekuwa tunaenzi. Tunaweza kwenda na kwenda na kwenda na kwenda. Nenda kwenye jumba la hapa ndipo palipoanzishwa TANU. Picha ya wale waliojenga ile nyumba hamna ndani mle. Na waliojenga ile ni viongozi wa African Association ambayo ilianzishwa 1929. Sekretari akiwa katibu akiwa Clash Sykes, babake Mariam Abdu na Ali na basi na mwenyekiti akiwa Mzee bin Sudi. Hamna picha, hamna maelezo, hakuna chochote. Hii ni nchi ambayo haina mashujaa. Nadhani tutaingia kwenye kitabu cha Guinness Book of Records. Unakijua kitabu kile? Kuna kitabu anaweka rekodi kuwa nchi ambayo haina mashujaa ni Tanzania. Tanzania na shujaa mmoja tu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na pekee yake singeweza kuleta uhuru huu. Imekutosha au niongeze?
Na mambo ni mazuri kwa kweli, maana naweza nikasema nimetosheka, lakini wasikilizaji wakahitaji waendelee kufahamu zaidi.
Sasa tutaganda hapo hapo, tutakuwa twende mbele bwana. Twende mbele bwana.
Naam, twende mbele.
Twende mbele. Hiyo imetosha kwa ufunguzi. Kwa Kiarabu wanasemaje? Mukadim, mukadima.
Mkadima.
Kwa mukadima imetosha hii.
Umetosha mkadima huu.
Naam.
Naam, nafikiri sasa tuna kama ulivyotoa mkadima, ulivyosema na mkadima huu, na nafikiri sasa tuingie kwenye wale wahanga wanaosema kwamba hao mashujaa.
Mimi kama ingekuwa ndio na uwezo, siku ya leo hakika ni siku ya kumuenzi Mwalimu Nyerere, baba taifa, na ningemwenzi pamoja na wazalendo wenzake. Unajua, wakati mwingine mimi nimezaliwa gerezani mtaa wa Kipata, na pale ndio naweza kusema ndio ilikuwa kama kituo cha harakati.
Ndio.
Ningesema hebu twende gerezani leo tukatizame ile mitaa Mwalimu Nyerere aliyokuwa akitembea wakati wa kudai uhuru.
Na kila nyumba ukitizama basi ina historia yake. Tuanze mtaa wa Agrey na Sikukuu, nyumba kwenye kona pale. Ile nyumba ndio ilikuwa nyumba kikaa marehemu Abdu Sykes katika miaka 50. Mwalimu Nyerere aliletwa pale na Joseph Kasella Bantu kuja kujulishwa kwa president wa taa Abdu Sykes, na hapo ndio urafiki mkubwa ukatokea baina yao. Sasa ile nyumba ingependeza leo, kama leo tungekuwa tumeweka historia yetu vizuri, leo labda watu wangefika pale wakasema, labda watu wa television, watu wa radio wakasema, kingeweka kibao hapa ndipo Mwalimu Nyerere kwa mara ya kwanza anakuja kufanya, sijui tutasemaje kwa Kiswahili, contact, maana ndo anakuja kujulishwa kwa president wakati ule wa Tanganyika African Association marehemu Abdu Sykes ni hapa.
Ndio. Mm.
Alafu unaonyeshwa varanda, hapa ndio ilikuwa varanda wakikaa wakizungumza, wazalendo wote kutana pale wakikaa wakizungumza, akina Dastan Omari, vijana wakati huo, Zuberi Mtemvu, Hamza Mwapachu, ye mwenyewe marehemu Abdu, Wilbard Monchisi, watu waliokuwa katika harakati wakati ule, Domo Kochi Budohi, hao watu walikuwa kutoka Kenya hawa.
Mm.
Hapa unakutana. Halafu unatoka pale varanda unasema chumba hichi Mwalimu alipojiuzuru ualimu Pugu, baada ya kutoka Umoja Mataifa, wakamwambia bwana, chagua mawili, siasa au kazi ya kufundisha. Mwalimu akachukua barua ile akaja nayo mtaa wa Kipata na Sikukuu, si mbali na hapo nyumbani hapo kama marehemu Bwana Abdu.
Mm.
Pale ilikuwa nyumba ya mzee Clement Mtamila. Yeye kwa wakati ule ndo alikuwa president wa, unajua zamani alikuwa chairman. Unajua zamani sio lazima ukiwa president wa tano ndio chairman, hapana, katiba ilikuwa hivyo. Akaleta pale pale alikuwepo Tatu Biti Mzee,
Mm.
naam, alikuwepo mwenyewe Clement Mtamila,
Mm.
Mariam Abdu Sykes. Akamwambia Nyerere, achana nao wamishonari huko Pugu, njoo bwana tumuue Mwingereza. Na Mwalimu alikuwa naamini, kwa sababu siku aliporudi kutoka Umoja Mataifa, yale mapokezi aliyopata, akajua mimi na watu. Lakini hicho ni kisa kingine. Sasa basi pale nasema hapa ndipo Mwalimu alipoleta barua yake iliyoandikwa na Father Walsh kuwa achague mawili, siasa ama walimu.
Walimu.
Nyumba inaonyesha hii, hapa ndo alipokuwa hivi. Sasa turudi nyumbani kwa Bwana Abdu. Nasema hapa alipoacha kazi Mwalimu Pugu, sasa atakwenda wapi maskini? Wakati alikuwa hana mke.
Mm.
Aliposhuka kituo cha basi, kulikuwa na basi moja linaitwa Majigo. Kwa nini alikuwa analeta Majigo? Mwenyewe alikuwa Muhindi, sasa kusema mizigo hawezi, anasema Majigo juu, Majigo juu. Kwa hiyo akaleta ile basi Majigo, lilikuwa linaegesha pale mtaa wa Agre na Msimbazi. Mashuka pale, amekwenda ofisini kwa marehemu Bwana Abdu. Bwana Abdu alikuwa market master mkubwa wa soko Kariakoo pale, cheki kubwa sana wakati huo. Ambia Abdu, mimi nishaandika barua bwana, sina kazi bwana. Abdu akamchukua mpaka nyumbani kwake, akamwambia basi wewe chumba chako mimi nakijua kitu kile chumba, mimi nyumba ile yangu, naingia mlango wa mbele, natokea mlango wa uani. Nakwambia hapa ndipo Mwalimu alipolala nyumba hii alipotoka Pugu baada ya kuacha kazi.
Baada ya kuacha kazi.
Akakaa pale, akatoka pale kwenda Musoma, ndipo alipokwenda kumoa Mama Maria Nyerere. Mnatoka pale mnakuja nyumbani kwa Kiate Mshume, mtaa wa Tandamti. Kiate Mshume yeye alikuwa muuza samaki. Samaki wote wakivuliwa analetwa yeye. Yeye ndo dalali anauza. Na alitengeneza fedha nyingi sana, na alikuwa mtu wa kujiweza. Nyumbani kwake palikuwa na bao linachezwa, na Mwalimu alikuwa hapungui kwa mzee Mshume Kiate.
Nasema hapa nyumba ya Mshume Kiyate. Mzee Mshume Kiyate ndo alikuja kufanya tena katika baraza la wazee watano hawa. Hapa ndipo alipokuwa akikaa Mshume Kiyate, mmoja wa watu waliomuunga mkono Nyerere kisawa sawa. Nikupe kisa cha Mshume Kiyate na Mwalimu Nyerere. Baada ya kutoka, baada ya kuoa, sasa tano akamtafuta Mwalimu nyumba majumba sita pale Magomeni. Siku hiyo Mwalimu kashika mkoba wake anakwenda Kariakoo kwa miguu, senti moja mfukoni ana. Maneno haya Mwalimu yuko Msasani wakati kisha kuwa president, anamhadisia Ahmed Rashid Ali. Ahmed Rashid Ali alikuwa mzee wangu mimi. Yuko Ahmed Rashid Ali, yuko Dossa Azizi, yuko na Lucy Lameck. Na kwa nini siku hiyo wamekutana hapo? Siku ile ilikuwa ndiyo UDI, Unilateral Declaration of Independence. Zimbabwe wakati Rhodesia, Ian Smith amejitangazia uhuru. Sasa Dossa na Ahmed Rashid Ali wamekwenda kule. Ahmed Rashid Ali wakati huo alikuwa yeye ni wakati huo akiitwa permanent secretary, alikuwa upande wa habari. Kaenda kutaka kujua mwalimu anataka kusema nini. Mzee Rashid anasema mwalimu akawa anatuambia, nyinyi mnadhani Waingereza watafanya nini hawa wakoloni? Huyu mtu na mjomba hawafanyi chochote, nyinyi mtaona Waingereza hawatii jeshi, hawafanyi chochote. Mwalimu akawa anaandika. Basi katika mazungumzo akasema, bwana, TANU bwana ilikuwa na watu bwana. TANU ilikuwa na watu bwana.
Mwalimu.
Mwalimu huyo anahadithia. Anaambia bwana, siku moja mimi senti kipande sina bwana. Natoka Magomeni nyumbani kwangu na kwenda Kariakoo kuhemea. Kuhemea, mnakijua Kiswahili hichi, Kiswahili cha kizamani. Kuhemea wako na kudua chakula. Nafika pale ile zamani United Nations ikiitwa Ronald Cameron Road ile. Sasa nafika pale na Swahili Mwembe Togo, ulikuwa kina mama Kizotogwa. Mzee Mshume huyu ananiuliza, mheshimiwa unakwenda wapi? Sasa mimi naambia mheshimiwa, namwambia mzee Mshume, mimi nakwenda Kariakoo. Lakini hapo unaponiona senti moja mfukoni sina. Mwalimu kijana wakati huo yupo katika miaka 30 katikati. Kijana kabisa. Mwembamba mrefu. Mimi picha zake nazo nimemwona. Mshume alikuwa yeye siku zote anavaa koti, kanzu, kofia. Akaingiza mkono mfukoni, akatoa noti za shilingi 200. Mwalimu anasema akanipa. Anasema siku ya mkutano pale TANU office, anawaambia baraza la wazee watano, akasema sikizeni bwana, unajua mwalimu zamani ukimheshimu sana alikuwa akimuita mheshimiwa. Anasema hamwezi kumpa mheshimiwa kazi mbili, apambane na training na ashughulikia watoto wake. Kuanzia leo mimi nashika habari ya nyumbani kwake, kuanzia chakula, kila kitu cha nyumbani kwake nitashika mimi, yeye ashughulikie mambo ya TANU tu. Basi mwalimu akamaliza, ananiambia mzee Ahmed Rashid Ali akasema, this was the spirit of TANU. Huu ndio ulikuwa moyo wa TANU.
Mzee huyo.
Siku moja nimetaka kulia mimi, Mtabaruku akikaa Dossa Azizi, babu yangu mimi alikuwa na nyumba Mtambaruku, akaiuza mwaka 47. Napita pale nakuta kibao kimewekwa mtaa wa ulikuwa kitu sasa hivi unaitwa Kisarawe, ulikuwa Kisarawe, sasa unaitwa Yusuf Makamba. Nikasema ama kweli Yusuf Makamba kiongozi wetu, lakini unaweza kumtanguliza Yusuf Makamba kumpa mtaa ukamwacha Dossa Azizi. Dossa Azizi kazi aliyofanya mpaka amefilisika, alikuwa tajiri mkubwa, amefilisika kwa sababu ya kusapoti TANU na Mwalimu Nyerere. Gari ya kwanza kupanda Mwalimu Nyerere katika harakati alitoa Dossa Azizi. Na kuna kisa kirefu cha gari ilinunua Nairobi, lakini tutapoteza muda, twende mbele. Sasa tukitoka pale, tukitoka hapo kwa mzee Mshume Kiyate, tunaweza kurudi mtaa wa Somali kwa mzee Marilondo, vigogo watano hao. Tukitoka pale tunaweza tukaenda zetu Ilala, nyumba alikuwa Kaidi Faizi Mafongo, yeye ndo alikuwa makazi na watano, alikuwa makazi na Aljamiatul Islamia na TANU vile vile. Aljamiatul Islamia Hao viongozi wa African Association ndio walikuwa viongozi wa Jabhatu Islamia. Ndio maana wakati mwingine nikiwaambia watu TANU asili yake ni Waislamu, watu wengine wanakasirika, lakini ndio ukweli. Na lazima ndio lazima tuseme.
Kweli ndio bwana.
Sasa kama sisi kweli tungekuwa hasa tudumishe uzalendo, basi tuwajue kwanza wazalendo na walifanya nini. Nadhani haya niliyoeleza mpaka hapa yanatosha kuipata ile picha kuwa sisi hawa viongozi wetu hawajakuwa kweli katika kuienzi historia hii, na ndio maana hata hizi sherehe za uhuru zimedorora, hazina nguvu kwa sababu hazina baraka. Vipi Sheikh, mbona umenyamaza kimya?
Mambo mazuri sana.
Eh? Alhamdulillah. Hao ndio viongozi wetu bwana. Sasa ngoja nikutumalize. Ukipenda sasa, unakwenda Kipata. Sasa Kipata kwanza utakapata kazi mbili. Kwanza itabidi useme hapa ndipo alipokuwa anakaa Kleist Sykes. Unajua ukitaka kuipata historia TANU lazima uanze na African Association. Kleist Sykes baba yake Abdul Ali na basi alianzisha chama hiki yeye akiwa secretary na Mzee bin Sudi akiwa mwenyekiti mwaka 1929. Kleist alikuwa kijana miaka 25. Utasema hii ndio ilikuwa nyumba yake akikaa hapa, lakini wakati wa harakati akikaa Ali. Humu ndiko kulipokuwa akificha zile cyclostyle machine zile. Ali alikuwa yeye bwana Mzee Dosa anasema Ali alikuwa shujaa sana. Sema sisi kazi zote za hatari kumwaga makaratasi kutoka Uingereza tunampa Ali. Yake alikuwa jabari. Zote tulikuwa tukimpa yeye. Tukitaka mambo ya kuandika Kiingereza kizuri, kazi anapewa Abdul Sykes na Nyerere. Lakini zile kazi za kujitolea ukikamata unafungwa, nasema tukimpa Ali. Alikuwa hodari sana yeye. Hodari kabisa. Basi pale ndio zilikuwa zikiwekwa zile cyclostyle za kuchapisha makaratasi yale ya kuhamasisha watu. Sasa tungeweka na vibao tukaeleza, ingekuwa historia yetu, kumbukumbu yetu inanoga na ingekuwa inadumu, watu wanapita na kutizama, na zile nyumba zingekuwa kama ndio tunaita wazungu wanasema national monument, maana kama ndio kumbukumbu za taifa.
Ingekuwa inanoga.
Siku moja nimepita kwa bwana Ali ofisini, nimemfuata nikamwambia, baba, tunataka kupeleka mahakamani wewe. Lakini mimi sina babu, sisi hatuna babu. Kwa hiyo bwana Ali baba yetu tutamtolea kama babu yetu. Hao nipeleka mahakamani bwana, fanya nini? Nikamwambia wewe unakwenda kuvunja national monument. Ile nyumba ika bwana Abdul Sykes unakwenda walikutana na Nyerere unakwenda kuivunja bwana. Sasa bwana hao wenyewe hawataki historia hii. Sasa mimi naacha kutengeneza nyumba yangu nipate pesa bwana. Tumalizie hapa.
Naam, asante sana. Ni matumaini yangu msikilizaji wa Radio Imaan FM umeweza kusikiliza haya ambayo yalikuwa akielezwa na ndugu yetu hapa Mohamed Saidi. Kwa kweli mimi nimekaa kimya kwa muda mrefu, ni maneno ambayo yanaingia kabisa ndani ya moyo kabisa. Na hata wewe msikilizaji wa Radio Imaan FM popote hapo unapoendelea kutusikiliza kupitia kituo chako kizuri hichi, ni matumaini yangu umeweza kuelewa vizuri kabisa. Labda kabla hatuja wapa fursa nao wasikilizaji waweze kuchangia mawili matatu na kuuliza, maana ni maneno mazuri sana, naweza nikasema hivyo. Labda una lolote la kumalizia au kuongezea jua hili?
Naam.
Karibu.
Lipo. Tungekuwa sisi wa kweli, sisi leo tarehe 9 tunasherehekea uhuru wetu. Labda nikuulize swali, tunasherehekea uhuru wa nchi gani?
Tanganyika.
Sadakta, Tanzania utasema Tanzania. Kesho ingekuwa vile vile tupumzike tarehe 10 Disemba, siku ndugu zetu wa Zanzibar walipopata uhuru. Lakini siku hii haisherekewi. Tunasherehekea mapinduzi. Mapinduzi ambayo kwa ushahidi ambao tunao sasa hivi Kuna kitabu kimeandikwa na Dr. Harith Ghassani, ama kuna vitabu vingine nyuma. Sheikh Al Muhsin Barwani aliandika Conflict and Harmony in Tanzania, in Zanzibar, na akaeleza akisema yale hayakuwa mapinduzi, ule ulikuwa uvamizi, lakini hakwenda ndani sana. Dr. Harith Ghassani kwenye kitabu chake Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, yeye amefanya kazi ya ziada, na sidhani kama atakuja mtu tena akanywa kalamu ya kumsahihisha Harith Ghassani. Harith kwa Kiswahili cha siku hizi nasema amefunika. Labda nikupe kidogo historia ya kitabu hiki na kwa nini leo tuone huruma ndugu zetu wa Zanzibar hawasherekee uhuru. Uhuru wamedai kwa Mwingereza, Mwingereza ametoa uhuru. Mapinduzi amepinduliwa sultani. Ama tusizame sana, muda mdogo, lakini itoshe tu nikupe kidogo. Siku moja mimi niko Tanga, nimefahamiana na mzee mmoja anaitwa Mohamed Omari Mkwawa. Alipoona mimi ninapenda penda mambo historia, siku moja akaniambia, unajua Mohamed, mimi nimeshiriki sana katika siasa za Zanzibar. Nikamwambia, naam mzee Mkwawa, umeshiriki vipi? Akanambia, mimi mwaka 61 mimi ndio nilikuwa nikivusha watu wafanyakazi wa mikonge, wengi wakiwa Makonde, kutoka Kipumbwi na wavusha na boti na wapeleka Zanzibar kupiga kura ASP. Pale pale zile fikra za kiandishi za kitafiti zikawa zimeamka. Naam mzee Mkwawa, unasemaje? Nasema naam. Na watu walionichukua mimi kunitia kwenye kazi hiyo ni Ali Mwinyi Tambwe pamoja na Jumanne Abdallah. Hao wote mimi nawajua vizuri. Asema naam, wala sina wasiwasi. Akasema vile vile nikawachukua mimi 64 jeshi langu. Kazi tumefanya karibu mwaka hiyo kwenda kuwapeleka watu Zanzibar kwenda kupindua serikali. Namtizama mzee Mkwawa, ukimtizama utasema mzee hakika muongo. Lakini kaa naye sasa umuulize, uone anavyokupa zile tarehe na majina ya watu na nikitokea na nikasema nini. Sasa siku nilipokwenda Omani, mimi nilipokutana na Dr. Harith Ghassani, aliponiambia mimi nataka kuandika kitabu, nikamwambia bwana, tafadhali njoo Tanga, mimi na mzee wangu bwana, baba yangu, rafiki yangu mzee Mkwawa, njoo uzungumze naye. Basi katika kipindi cha kama miaka 4 alikuwa akija na kwenda, akija na kwenda, akija na kwenda. Kwa kauli ya Dr. Ghassani anasema, Mohamed, ufunguo wa kitabu changu alikuwa nacho mzee Mkwawa, alikuwa nao mzee Mkwawa. Laiti kama nisingekuja Tanga, kitabu hiki pamoja na tafiti nilizofanya Ulaya, Marekani, wapi, zingekuwa hazina maana yoyote. Na ukisoma Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, unaona unaipata ile siri ya mapinduzi. Na sasa nilipokuja kuunganisha na kitabu changu, nikasema kwa nini haya yaliyowafika Waislamu wa Tanganyika ndio yaliyowafika Waislamu wa Zanzibar? Hapa kuna jambo. Ukisoma kitabu cha Dr. Harith Ghassani, majibu utayapata na yatakusikitisha. Na si ajabu leo kuwa Wazanzibari wamejitambua, leo wamekuwa pamoja, kuwa sisi tulifitinishwa kama fitna iliyopitika Tanzania baada ya uhuru, na mpaka leo unaona hata historia zetu zinavurugwa, kwa sababu kama utaandika historia vizuri Basi utawajaza Waislamu. Hawa tunasema tudumishe uzalendo, hawa wazalendo basi walikuwa Waislamu, na baadhi nimewataja hapa, na wengine nasikitika siwezi kuwataja wote, itaka siku zima tushinde hapa, usiku mzima tushinde hapa. Kwa ufupi namalizia hapo, hiyo ndo namalizia.
Nashukuru sana ndugu yangu Mohamed Saidi. Pamoja na kuwa umesema unamalizia hapa, lakini kuna kidogo nimepata swali hivi. Umegusia masuala mazima ya tano kwamba inaonekana walikuwa watu wanajiendesha vizuri, labda yani vyanzo vya uchumi walikuwa wanategemea nini?
Sasa tusiseme tano kwa sababu tano imeanza na taa. Tuanze na taa kwanza. Sitaki kwenda kurudi nyuma kwenye Africa Social, tutachelewa. Katika taa mpaka tano nitakwambia kulikuwa na wafadhili wane ndio walikuwa wakiendesha mambo. Mfadhili wa kwanza alikuwa mzee John Rupia. Mfadhili wa pili alikuwa Waziri Dossa Azizi. Dossa Azizi babake Azizi Ali amefariki mwaka 51, amemwachia magari ya mchanga 7. Babake alikuwa ni mjenzi wa majumba. Mfadhili wa tatu alikuwa marehemu Abdu Sykes na mdogo wake Ali Sykes. Hawa wane ndio walikuwa wakiendesha mambo. Unajua ndio tofauti ya wakati ule na huu. Leo watu wanaingia kwenye siasa kwenda kutajirika. Wakati ule walikuwa wanaingia kwenye siasa kwenda kutoa fedha, kuitumikia nchi. Ndio maana inasikitisha kuwa leo sisi tumekuwa wezi wa fadhila, hata kuwapa ile heshima yao tunashindwa. Si nimekuambia hapa, Mwalimu alipotoka Pugu alikimbilia kwa nani? Aende kwa Abdu Sykes, kwa sababu Sykes ndio alikuwa mwamba. Abdu, Dosa, Rupia, Ali, hawa ndio walikuwa. Sasa ilipofika 55 walipoanzisha baraza la wazee watano, lilikuwa na wanachama 172, 172 wote Waislamu. Sasa pale ndo unakuta matajiri wengine sasa ndio wakawasaidia vijana. Sasa walipoingia hawa wakawasaidia vijana, Mshume Kiyate, Mwinjuma Mwinyikambi, Jumbe Tambaza, ukienda Bagamoyo Sheikh Mohamed Ramia. Sasa hawa ndio walikuwa wafadhili wakubwa. Halafu kulikuwa na mfuko mwingine ingawa hausemwi. Yule mwekazina wa tano alikuwa Idi Faizi Mafongo. Yeye ndio alikuwa mweka hazina vile vile wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Safari ya Mwalimu Nyerere kwenda Umoja wa Mataifa alitoa pesa katika mfuko wa Jamiatul Islamia kujazia tano ili kukamilisha safari ya Mwalimu.
Hii Aljamiat Islamia unakusudia nini?
Aljamiatul Islamia ni chama cha Waislamu wa Tanganyika kilikuwa kiitwa. Kilikuja kupigwa marufuku mwaka 68 na Mwalimu Nyerere akaanzisha BAKWATA. Ni kisa kingine tena hicho. Aljamiatul Islamia ilipigwa marufuku pamoja na East African Muslim Mafia na taasisi nyingine zote za Kiislamu.
Naam, hapa umemtaja Abdul Sykes, umemtaja kina Hassan bin Amiri ambao walikuwa ni watu ambao kwa mujibu ulivyoongea, kwa kweli mtu anahitaji kufahamu. Labda ungetuelezea kidogo hawa walikuwa vipi, na huyu tunasikia Bibi Titi Mohamed, labda alikuwa na mchango gani kwenye uhuru wa Tanganyika? Hawa watatu kidogo.
Sasa ngoja tuanze mmoja mmoja, afu utanikumbusha kama nitasahau. Ukimtaja Sheikh Hassan bin Amir lazima umtaje na marehemu Abdul Sykes. Abdul Sykes sifa yake kubwa ni kuwa yeye baada ya vita vya pili vya dunia ndio alitoa fikra kuwa sasa bwana, hakuna kujificha tena, mipango ni kuja na chama cha tano. Fikra hii alikuwa nayo toka mwaka 45 wakati anapigana Bama katika bataliani ya 6 ya King's African Rifles katika jeshi la Kiingereza, vita vya pili vya dunia, na aliwakusanya askari wale, akaambia tukirudi nyumbani kazi moja tukumua Mwingereza.
Sasa Abdu alipochukua kiti kile cha babake, kwanza alikuwa secretary, afu akaja kuwa president. Alichofanya cha kwanza, alianzisha kitu mwenyewe anakiita political subcommittee. Hizi nyaraka ukizisoma zinafurahisha sana, zipo kwa Bwana Ali, mimi nimeziona hizo nyaraka, lakini nilifanya adabu, niliogopa hata kuzitoa photocopy. Niliona hizi mwenyewe kazihifadhi kwa macho yake, mimi kuzitoa photocopy itakuwa nimemvunjia heshima. Lakini nilimuomba hizi nyaraka ziende Dodoma kwenye maktaba ya TANU, na Bwana Ali aliandika barua Dodoma kuambia ninazo nyaraka za TANU kadha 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 kadha. Hawakumjibu, na nadhani hawakumjibu kwa sababu wao wana historia yao wanaoitaka ile ya kuanza na Mwalimu Nyerere. Sasa ukija hapa inakuwa Mwalimu Nyerere hayumo. Sasa mwaka 50 alipokuja kuwa president Marehemu Abdu, alipokuwa secretary, alipokuja kuwa president mwaka 51 52, yeye akaanzisha kitu kinaitwa kamati ndogo ya siasa. Ndani akamweka Hassan bin Amir ambaye ndio alikuwa mufti wa Tanganyika na Zanzibar, yeye mwenyewe, Hamza Mwapachu, Mwalimu Steven Muhando, Ramadhan Chaurembo, kama watu anyway. Sasa hii kamati ndogo ya siasa hii ilifanya makubwa, hatuwezi kueleza yote hapa, lakini kwa ufupi hii ndio ilikuja kuunda TANU. Unaona, lakini TANU wenyewe wameandika kitabu kizima historia ya TANU. Hakutajwa Abdu, hakutajwa Hamza Mwapachu, hakuna yote ilitajwa, Mwalimu Nyerere peke yake. Ndio maana nikakwambia tutaingia kwenye rekodi sisi kuwa hii ndio nchi ya kwanza duniani isiyokuwa na mashujaa, nchi isiyokuwa na historia, isipokuwa historia ya mtu mmoja tu, Mwalimu Nyerere. Na wakati mwingine wanamfanya na kwa kichekesho, kwa sababu kwa mtu ambaye unaijua Dar es Salaam ya mwaka 50, hawezi mtu kutoka bara Musoma akaja kuanzisha chama Dar es Salaam, afiki awe na wanachama, awe na pesa, awe na kila kitu, haiwezekani. Labda huyu awe Superman. Unamjua Superman yule bwana anabeba majumba, anaweza kubeba magari akaruka nayo mbinguni namna ile.
Sio kwa mwaka 50, hata sasa hivi na.
Hata sasa hivi namna hiyo. Maana kama angekuwa na uwezo huo, Mwalimu angefanya chama nyumbani kwao Musoma, sio Dar es Salaam. Hivi ndio vitu ambavyo vinasikitisha sana katika historia yetu. Sasa umesema hiyo nimekupa, alafu umeuliza swali lingine, umesema nini?
Naam, Bibi Titi Mohamed huyu labda alikuwa na mchango gani katika uhuru wa Tanganyika?
Sasa Gulala bwana, hapa tutakesha bwana. Tutaka kumtaja Bititi kwanza, taji basi Tatu Biti Mzee.
Tatu Biti Mzee.
Mtaji na Hawa Biti Maftah. Hao ndio miamba hiyo bwana, miamba ya kuhamasisha watu wakati wa uhuru wa bwana. Titi Mohamed bwana, TANU ilikuwa na wasemaji watatu wakubwa. Hawa wakipanda bwana, unajua mikutano zamani ikifanyika pale Mnazi Mmoja, uwanja unawaka moto. Msemaji wa kwanza alikuwa Sheikh Suleiman Takadiri.
Suleiman Takadiri.
Naam. Msemaji wa pili Mwalimu Julius Nyerere. Wa tatu Titi Mohamed. Titi Mohamed aliwashinda wote hao. Titi Mohamed anazungumza, hujapata kumsikia wewe? Hata katika mazungumzo ya mtu na mtu hivi, utii neno wewe. Tena wakati huo mtoto mdogo kabisa, msichana wa miaka 25, mwenyewe akipanda juu huko, picha zake utaziona kavaa baibui. Tena baibui, unajua baibui ukaa sema baibui siku hizi haya. Mabaibui ukaa kivaa mama zetu yale kama unaingia ndani hivi.
Kama wanajivisha yani.
Ewa.
Mabaibu ya zamani haya.
Titi Mohamed ndo alikuwa mhamasishaji. Kama siku anataka kusuguliwa Waingereza, anapandishwa Titi. Siku anataka kuweka msimamo, anapandishwa Julius Nyerere, anakuwa msemaji mkuu. Na siku ambayo wanataka Waislamu wahamasishwe kwa aya za Qur'ani, mwenyewe Sheikh Suleiman Takadiri anapanda kwenye jukwaa. Makile jukwaa zamani lilikuwa kijukwaa kidogo tu. Pale juu alikuwa anakaa Mwalimu Nyerere, anakaa Titi Mohamed, John Rupia na Mzee Clement Mtamila. Nimeambiwa, na hii ndio katika vitu vinanitia msiba sana. Nimeambiwa zile hotuba za mwanzo, wanasema Marehemu Abdu alikuwa akija mkutanoni Alikuwa anakaa nyuma karibu na spika. Marehemu Abdu alikuwa mtu ana akili sana, akiandika kwa shorthand yeye. Wanasema alikuwa akiandika zile hotuba za mwalimu akizungumza pale, Waingereza wanasema verbatim, yani neno kwa neno, akitia kwenye shorthand. Mimi hizi dari, makaratasi haya dari, nyaraka zake nimeziona ambazo ameandika kwa shorthand, zipo na nimeziona kwa mwanaye Kleist. Mimi na Kleist ni kutoka dogo, baba zetu kwa marafiki, mama zetu kwa marafiki, baba zetu marafiki. Kwa Kleist mimi kama mwenzangu, kanipita miaka miwili tu. Na siku moja alisikia mahali kwenye kama hivi nimezungumza, alafu nikazitaja hizi kwa masikitiko sana. Basi alinipigia simu siku ya pili, akaniambia, Mohamed, na mimi unanitia simanzi kwa mimi uliniomba nyaraka za baba transcribe, yani zile shorthand ziandikwe katika mkono wa kawaida zisomeke, mimi sikukupa, na nimeona umerudia tena, hata kwenye kitabu umesema, na siku ile umezungumza tena na umesema. Umenitia sana simanzi kiasi ambacho mimi nimelia. Kwanza jinsi ulivyomweleza marehemu babangu mchango wake, na mimi huyu ni mtu wa pili namuona analia unapomtaja Abdul Sykes. Ahmed Rashid Ali, siku moja niliandika article kutokea malumbano. Mimi niliandika article kwenye Africa Events gazeti la Uingereza, nikawanyanyua Waislamu kusema kwa Waislamu mchango wao mkubwa, ingawa uhuru haujatunufaisha sana, maana hali zetu kama vile tuache Uingereza, tuna elimu, kazi yenye matatizo, kubaguliwa. Basi nimekuwa na msikitini kwa siku ya Idi kubwa. Marehemu Ahmed Rashid Ali aliponiona akanikumbatia, akawa analia. Akamwambia Mohamed, Makia alikuwa rafiki yake sana Marehemu Abdu, akasema Mohamed, utatuliza, usimtaje Abdu. Anasema Abdu alikuwa binadamu. Anasema Abdu, kila mtu alikuwa anajua mchango wake kwenye tano. Kila mtu alikuwa anajua, hakuna mtu katika yetu sisi asiyejua nini kafanya Abdu kwa Nyerere, kumpa mikoba yote mpaka kaa kwenye kile kiti. Na Nyerere akawa mwisho amemwignore, hamtaji kuwa huyu, yani hakumweka kumpe hadhi yake. Na sisi tukimwambia Abdu, mbona Nyerere anasema kanisha tano, kazi ya wapi? Anasema Abdu alikuwa binadamu. Alikuwa hasemi kuwa tano wenyewe hiyo chama chenyewe kazi ya babangu, alikuwa hasemi. Basi akawa amenikumbatia anasisimukwa. Basi hii ndio historia yetu, manake kila ukihadithia.
Nazidi kutaka kujua.
Sasa nimetoka, sikumbuki nilikuwa nakwambia habari gani.
Tulikuwa tunaongelea Bibi Titi. Ukataja watatu hawa kina mama hawa.
Bibi Titi kaletwa kwenye tano na mzee Schneider Plantan. Schneider jina lake ni Abdullahi Schneider. Unajua hawa walikuwa Wazulu, hata mzee Kleist jina lake ni Abdallah. Hata ukienda kwenye kaburi lake pale utakuta imeandikwa Kleist Abdallah Sykes. Schneider jina lake ni Abdullahi. Alafu alikuwa na mdogo wake anaitwa Ramadhani Machado Plantan. Alafu alikuwa na kaka yao mkubwa akiitwa Thomas Sauti Plantan. Ona kichwa kirefu, hatuwezi kueleza hapa. Sasa Schneider, John Hachi kiongozi wa Leba wakati huo alitembelea Tanganyika, ndio tano inaanza tena. Nyerere alikuwa yupo Dar es Salaam, ndio amekwenda Musoma. Tano akamfanyia tafrija. Kwanza alimfanyia mkutano akahutubia pale, afu jioni akamfanyia tafrija, akamwambia nyinyi vipi mtaendesha chama nyinyi bila wanawake bwana? Sasa sisi Leba bwana, sisi tunapata kura zetu nyingi kwa wanawake. Nyinyi lazima muanzishe wingi wa wanawake hapa. John Hatch huyo Mwingereza. Schneider sasa ndio atamfuata nani? Tatu binti mzee. Bwana Tatu binti mzee bwana, tuto katuzishe cha umoja wa wanawake bwana katika tano. Kama utachukua mimi naweza bwana, twende kwa Titi. Ni kisa kingine. Ndio Titi kahutubia mkutano tano, hajakutana na Nyerere. Hajamuona Nyerere. Sasa turudi kwenye zile wanasema katika ile mkutano mwanzo, wanasema watu walikuwa wakimwona marehemu Abdu nyuma kabisa mkutano, ameshika notebook yake anatia yale maneno katika shorthand. Kwa hiyo kama Mungu atajalia tukapata hizi nyaraka, tunaweza kuzipata hotuba za mwanzo za Mwalimu Nyerere alikuwa anawaambia nini wananchi. Na Mwalimu Nyerere naye alikuwa akihamasisha bwana. Mwalimu anasema bwana, mwalimu usimsikilize, ukitaka usalimike wewe usimsikilize. Ukimwona funga radio.
Ukimsikiliza lazima atakuchukua. Alionyesha hiyo kwenye kura tatu bwana. Tano nzima itaki kura tatu. Peke yake anataka kura tatu na wenzake. Lakini hicho nacho ni kisa kingine. Imetosheleza Bibi Titi Mohamed, niendelee.
Nafikiri imetosheleza, lakini hapa kuna huyu uliyemtaja Suleiman Takadiri huyu. Maana tumesema kuwa kuna ugomvi kati yake na Nyerere.
Wewe Gulano, na wewe ni mchokozi, kwa sababu wenyewe CCM hii historia waipende toka tano wenyewe wakuwa wanapenda kisa cha Suleiman Takadiri Mwalimu Nyerere, kwa sababu alisema maneno makali sana dhidi ya Nyerere. Nitakuhadithia kwa muhtasari. Unajua ilikuwa nini? Kura tatu ile. Kura tatu Uingereza, maki baada sasa tano kwa nguvu Uingereza basi tuta maki Umoja Mataifa walipokwenda Nyerere akasema bwana, tunachotaka sisi bwana demokrasia. Muda umekwisha.
Naam.
Demokrasia, ngoja tumalize. Sasa wakitaka wakubali kuingia kwenye kura tatu, lakini masharti yake yalikuwa kibaguzi sana.
Naam.
Ikabidi sasa Waislamu waliokuwa katika tano wakae pembeni, wapishe watu nje waje chukua uongozi. Mtu kama Sheikh Hassan bin Amiri kasoma, akiwezi kugombea. Basi ikatengenezwa kamati ya watu watatu kupita jimbo la Mashariki kuhamasisha watu kujiandikisha, wale watu ambao wenye sifa. Na hiyo kamati ilikuwa watu wanne nadhani, ilikuwa Titi Mohamed, Idi Faizi Mafongo alikuwa mwakazina watano, Mwalimu Nyerere na Sheikh Suleiman Takadiri, watu wanne. Lakini elekea Sheikh Suleiman Takadiri yeye alikuwa anahutubia, moyo wake huko pale. Siku hiyo kwenye mkutano Sheikh Suleiman Takadiri akasimama, shika fimbo, akaambia jamani, anamuonyesha Nyerere, tuzibe ukuta, tuzibe ufa, tusije tukajenga ukuta. Anaambia huyu Sheikh Mwalimu hatakuja kutufaa sisi, huyu atakuja kuwafaa jamaa zake. Akarudia maneno haya mara tatu. Mwalimu Nyerere akaanza kulia, machozi akanamtoka, kwa sababu sasa pale ilikuwa Sheikh Suleiman Takadiri ameleta swala la udini ndani ya siasa ya tano, na huo ulikuwa ni mwiko mkubwa. Walifanya mkutano mwaka 55, ulikuwa mtaa wa Pemba. Wakati mwingine wanachanganya, nikasema mtu hata mtu kwa sababu aliokaanzisha mzee Kiata Mshume, ulikuwa mtaa wa Pemba. Waliohudhuria mtaa huu mkutano huu walikuwa yeye Rajab Diwani, Sheikh Hassan bin Amiri, Abdalla Chaurembo, Rashid Meli, na wazee wengine wa Dar es Salaam. Sasa wakasema mtu yoyote atakayembagua Mkristo katika tano, maka tano ilikuwa na Waislamu shekhe, si kana nasema mimi, hiyo ndio historia yenyewe, ilikuwa ya Waislamu tano.
Mm. Mm.
Kama unavyoona vita maji maji vile, simuona hapa wangapi makaburi wa Wajerumani utakuta kwenye miji ya Waislamu tu ndio walikuwa wakiwaua wale maadui zao. Tano kwa Waislamu, chama cha Waislamu kabisa. Wakianza kufuata mikutano ile inapigwa fata. Leo mambo yamebadilika, Waislamu tabani maskini. Basi bwana Mwalimu akauliza, jamani, haya maneno yenu nyote ama Sheikh Islam peke yake? Sasa hatujui. Mkutano ukavunjika, ikatengenezwa kamati pale ya mzee Mohamed Tambaza, Jumbe Tambaza, Mohamed Jumbe Tambaza jina lake, mzee Idi Tulio na huyu watatu nani kwa Haidari Mwenyemvua huyu nadhani, Haidari Mwenyemvua, kuwa waende kwa Sheikh Suleiman Takadiri wakamuulize kwa nini kasema maneno yale. Sheikh Suleiman Takadiri ikamtoa Msimbazi, wakaenda pale akarudia vile vile alivyosema. Na kule kwenye mkutano mwaka 55 anasema mtu yote akileta udini kwenye tano tunamtosa, anafukuzwa. Sheikh Suleiman Takadiri akafukuzwa na alipigwa pande na watu wote, hata kenda Kariakoo pale anatoa pesa takadazi, mtu atazama kule kama hajamuona, akafa kihoro. Lakini kabla hajakufa, iko siku mwalimu alifanya mkutano mkubwa. Watu kutoka mkutano wakaenda nyumbani kwake kwenda kumzomea.
Sheikh Suleiman Takadiri akatoka nje akasema, ndugu zangu, inshallah iko siku mtakuja kunikumbuka. Leo kia tunapopata matatizo sisi Waislamu, kadhi hatakiwi Waislamu nafasi chuo kikuu wapati, basi wakizungumza watu pembeni wanasema Sheikh Suleiman Takadiri alisema mtakuja kunikumbuka. Imetosha au nataka niendelee?
Labda Suleiman Takadiri, kwa nini alisema hivyo? Labda kuna kitu gani ambacho labda alikiona akapelekea kusema hivyo?
Sheikh Suleiman Takadiri mwenyewe ndio kishakufa. Hakuna wa kumuuliza. Kuna maneno yanasemwa na watu, lakini mimi sijathibitisha. Kwa hiyo siwezi kusema jambo ambalo sina.